Muungano wa Azimio la Umoja unazidi kuyeyuka baada ya chama cha Jubilee kutangaza mipango ya talaka ya kisiasa na mrengo huo kufuatia mkutano wa baraza la kitaifa la chama hicho katika kaunti ya Nakuru. Baraza hilo pia limewasimamisha katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti wa chama David Murathe. Hata hivyo, kinaya ni kwamba ni kinara wa chama pekee Uhuru Kenyatta ambaye ana mamlaka ya kuitisha mkutano wa baraza la kitaifa la Jubilee. Uamuzi huu unajiri siku mbili baada ya baadhi ya viongozi wa chama hicho kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Mtazamaji, tumpate mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo kwa kina.
Ndoa ya kisiasa ya chama cha Jubilee na mrengo wa Azimio la Umoja iliyodumu takriban miezi 11 sasa imeingia doa. Chama cha Jubilee kimetangaza kuanza mchakato wa kuasi mrengo wa Azimio la Umoja siku mbili baada ya baadhi ya wabunge wa chama hicho kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Vilevile, baraza la kitaifa la chama hicho likiongozwa na mwenyekiti wa chama Nelson Dzuya limewatema katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe na kuwapendekeza Kanini Kega kuwa katibu mkuu na mbunge wa Eldas Adan Keynan kuwa naibu mwenyekiti, huku mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kitui Rachel Nyamai akiteuliwa mweka hazina.
Pending the convening of the Special National Delegates Convention, one, that the National Executive Committee commences the process of exiting the Azimio coalition. Two, the National Executive Committee engages with the ruling coalition on the possibility of creating a working cooperation arrangement with it.
Jeremiah Kioni alikuwa amewaandikia barua wabunge waliokutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, Kanini Kega, Fatma Dulo, Sabina Chege na Adan Keynan, na kuelezea kwamba walikiuka sera ya uaminifu katika chama na kwamba wangeadhibiwa na kamati ya nidhamu chamani.
Hizo barua zenye zina circulate waachane nazo. Kama kuna issue yoyote ya discipline itatoka kutoka kwa mwenyekiti ambaye ni mimi na sio Jeremiah Kioni.
Jubilee haikulipa mahari kwetu. Bwana yangu ndo alilipa mahari. Na hakuna vile Jeremiah Kioni ati atasimama anasema atatushukulia mimi disciplinary action kwa sababu nimeenda kuongea na rais wa Kenya. Kwani Kenya iko na rais wawili?
Hata hivyo, kuna kinaya, kwani ni kinara wa chama Uhuru Kenyatta anayefaa kuitisha mkutano wa baraza la kitaifa la chama cha Jubilee kufanya uamuzi wa kubadilisha viongozi wa kitaifa. Iwapo mipango ya kuondoa chama cha Jubilee katika mrengo wa Azimio la Umoja itatimizwa, yapo maswali kuhusu ukuruba wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hiki ni kiunzi kipya katika mrengo wa Azimio, na iwapo kinara wa chama Uhuru Kenyatta ameshindwa kuwadhibiti wandani wake wa karibu. Aliyekuwa katibu mkuu wa KANU Nick Salat pia ametemwa rasmi kutoka chama cha KANU kufuatia ukosefu wa nidhamu na kwenda kinyume na katiba ya chama cha KANU. Baraza la chama lililokutana huko Mombasa limemtaka mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi kupendekeza atakayemrithi Nick Salat. Ukuruba wa Nick Salat na Gideon Moi unaonekana kufikia kikomo baada ya miaka mingi ya ushirikiano katika chama na siasa za kitaifa tokea enzi ya rais mstaafu hayati Daniel Moi. Melita Oletenges, NTV.